Asanteni sana. Kwa Yesu kuna raha na kumtumikia Mungu ni ahadi ya uzima, ya ufalme, ya ushindi na utukufu kwenye kila kitu. Lihimidiwe jina la Bwana. Asanteni sana, tuonyeshe
Tushangilie mkuu wetu wa wilaya, amekuwa wa baraka kwetu tulipokuwa
kanisa la Mungu. Nianze kutambua uwepo wa baba askofu wetu wa makanisa ya CPCT, lakini nitambue uwepo wa wachungaji wote walioko hapa. Namuona babangu mchungaji Sanga. Nitambue uwepo wa wageni wetu, wainjilisti wote waliokuja kuhubiri neno la Mungu. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana Njombe. Na nitambue uwepo wa wahudumu wote ambao wanahudumu leo, ikiwemo walioimba sifa hapa. Hakika tumebarikiwa sana, Mungu awabariki sana. Nitambue uwepo wa waumini wote, ndugu zangu wote mliokuja hapa kujumuika pamoja na sisi, waandishi wa habari, niwasalimu kwa jina la Yesu. Kamwene. Kwa jina naitwa Kisa Gwakisa Kasongwa, ndiye mkuu wa wilaya ya Njombe. Nimefarijika sana, amen, kuwepo hapa leo mbele yenu kuweza kushiriki. Utumishi kwa Mungu una ahadi. Utumishi wa Mungu una ahadi. Haleluya. Ninamshukuru Mungu. Naomba tu niseme kwamba mkutano huu kwa baraka za Mungu nimeufungua rasmi. Mungu awabariki sana, ikawe ni mlango wa baraka. Sijui unapitia nini, lakini ninaamini leo uko mlango kwako ambao utafunguliwa. Na kama sio mlango utakaofunguliwa, basi liko jiwe ambalo litaondoshwa kwenye maisha yako. Mungu ni Mungu wa faraja. Wako wengine wanatafuta mtu wa kulia machozi yake. Naomba tulie hapa ili Bwana Yesu akutane na sisi. Mungu awabariki sana. Na nilikuwa naomba niimbe ule ule wimbo nilioimba Makambako. Ule wimbo una maana kubwa sana. Naomba wale praise team wasogee tuimbe pamoja. Sisi wana Njombe tukiomba, na sisi wana Njombe tukiomba, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Nikiwa na elimu yangu, nikiwa na masters degree ya sheria, lakini nilikuwa nakwenda kanisani, ninaacha vyeo vyangu, ninaacha elimu yangu, ninadeki kanisa, ninaandaa madhabahu. Haleluya! Haleluya! Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Njombe. Mimi wakati nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya nikiwa na miaka 26, nikiwa wilaya ya Korogwe. Na niliteuliwa nikiwa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Na niwaase ndugu zangu, nikiwa kama kiongozi wa serikali, tuko hapa kwa ajili ya kumuomba Mungu, kwa ajili ya kutubu dhambi na kwa ajili ya kupokea baraka. Sasa kwenye maisha yetu ya kila siku tudumishe amani, tutende yale yaliyo mema, tupunguze matukio yanayosikitisha Njombe. Hapa juzi limetokea tukio la ajabu, mwanamke mjamzito amebakwa na wanaume wanne. Ni jambo la kusikitisha. Watu wa Njombe, naomba tubadilike. Naomba kama tunavyokuja hapa kwa Mungu, tukitoka hapa twende tukawaambie wenzetu, tukawahubirie habari njema za Mungu, habari zinazoongelea upendo, habari ambazo zinafuta ukatili. Wako wapi wakina mama waombolezaji? Wako wapi? Tuomboleze, tulie.
Tuokoe jamii yetu. Ninaamini Mungu atasikia. Kama nilisikia baba mchungaji, baba mwinjilisti walihubiri Makambako, alisema Paulo na Sila walipoomba milango ya gereza ifanyaje? Ilifunguka. Sasa haijulikani wewe uko kwenye gereza gani. Inawezekana tupo kwenye magereza ya madeni. Inawezekana tuko kwenye magereza ya mauaji. Inawezekana tuko kwenye magereza ya ukatili. Mungu atusaidie, tuombe magereza hayo tuliyokuwepo, ninaamini leo tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie kila mtu anasema tunatoka. Sijasikia, naomba wake atujibu zile tunazohitaji kwenye moyo wetu. Na mimi ninaamini kwa kuwa tumekuja kwa unyenyekevu kumtukuza Mungu, kupungua ili jina la Bwana liinuliwe, Mungu anaenda kuinua kila kitu chetu. Kwenye elimu, wanafunzi Mungu anaenda kuwainua. Wale ambao wana biashara, tuna kazi, kila mtu Mungu anaenda kukutana na shida yake. Kwa sababu neno la Mungu linasema hakuna mtu aliyemtumikia Mungu akaaibika. Mungu wala hasio wa majaribio. Tufike tukimwamini, tuwasikilize watumishi wa Mungu, neno la Mungu linasemaje, na hapo hapo ulipo